بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439، biidhnillahi taala taanza kusoma kitabu mwandishi Fadilatu Sheikh الدكتور عبد الله البخاري حفظه الله تعالى، ambaye ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina katika Kulliyatul Hadith. Na Sheikh Abdullah al-Bukhari ni maarufu katika safu za masalafi na nafasi yake kubwa yajulikana katika safu ya masalafi hafidhahullah. Kitabu Ma hiya Salafia ambacho asili yake ni muhadhara kama tutakavyosoma katika mukaddima, ni muhadhara aliyotoa Sheikh hafidhahullah, kisha ukaandikwa ukawa katika mfumo wa kitabu. Na wengi katika wanaovyuoni wetu wamelizungumza suala hili, na sana katika wanaovyuoni wakubwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amelizungumza kwa kiasi kikubwa sana, bali katika wale ambao walikuwa wakipigania hii da'wa na kuilingania kwa nguvu sana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, mpaka ilifikia wakati ukifuata manhaji ya salaf, da'wa salafia. Na nakumbuka si kitambo Hizbiyun walikuwa wakituita Albaniyun, namna alivyokuwa akipigania hii manhaj Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwa wuduh jiddan, na hili lajulikana katika safu ya Ahlus Sunnah. Kadhalika Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhim, Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, katika wanawavyuoni ambao mpaka leo nasallallahu an yakhtima lahu bilhusna, katika wanawavyuoni waliosimama katika kuihami hii da'wa kwa nguvu sana na kuandika vitabu, kuwarudi watu wa batil aina mbalimbali ili kuitetea hii manhaj. Kwa hivyo wengi katika wanawavyuoni wetu na wengine sikuwataja wameandika na kuizungumzia hii da'wa, na miongoni mwa vitabu ambavyo ni sahali kwa mtu kuifahamu da'wa salafia kwa kiasi fulani na kujielewa ni hiki kitabu Ma hiya Salafia, na ndani yake kimetamayiz hiki kitabu kwa Sheikh hafidhahullah ta'ala amenukuu nukuu nyingi sana kutoka kwa wanawavyuoni. Takriban tuweza kusema kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu ni nukuu amezijaza za wanawavyuoni, na hili jambo humpa utulivu wa moyo zaidi msomaji kuwa kile anachokitegemea sio fikra ya mtu fulani wala sio fikra ya mwandishi, bali ni mambo ambayo yafahamika na yajulikana Salafan an khalaf, kuanzia wale wakale waliotangulia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake mpaka kuja leo. Kwa kila zile nukuu kutoka kwa wanavyuoni zikikithiri katika kitabu, mwanafunzi azidi kupata utulivu katika ile njia anayoifuata. Wengi wamezungumza kuhusu hii da'wa, wale waliozungumza kwa haki na uadilifu na wakailingania na kuwaita watu katika kuifuata hii manhaj, na wapo walioifanyia uadui. Lakini tuweza kusema wengi katika wale walioifanyia uadui ni kwa kutoifahamu hii da'wa. Lau kama wangelikuwa wajua kile wanachokifanyia uadui, wasingefanya uadui huu. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi walamma yatihim ta'wilu, wamekadhibisha jambo ambalo hawana ilmu nalo. Na hapa ndiyo kuna dharura kwetu sisi wanafunzi tunaojinasibisha na hii da'wa kuiweka mbele za watu waifahamu na waielewe kwa uslubu mzuri, kwa akhlaqi nzuri. Tuwalinganie watu katika hii da'wa na katika hii khairi, wajue kuwa hii ni da'wa ya rahma, da'wa ambayo ndani yake kuna huruma. Huwaonea huruma watu wasije wakapotea katika njia ya haki wakaiwacha. Na huwezi kulingania jambo ambalo huna ilmu nalo. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Lazima uwe na ilmu ala basira, ndio ulinganie lile jambo ukiwa walifahamu. Huwezi kulingania wewe katika da'wa salafia wakati mwanzo tu mtu anapokuuliza swali nini maana ya salafia ukawa hufahamu. Wajua jamaa wale elewa. Unapolingania uwe wajua kile unachokilingania nini. Fuata ukiwa wajua kile unachokifuata, wafuatia nini. Kwa kuna umuhimu sana hapa. Na hii risala pamoja na kuwa ukiangalia si kubwa mno, lakini ndani yake kuna faida nyingi sana ambazo tutazipitia biidhnillahi ta'ala. Moja kwa moja tutaingia katika muqaddima. Akaanza Sheikh hafidhahullah na bismillahir rahmanir rahim, kisha akataja khutbatul haja wa ba'd. Qala hafidhahullah, فأبدأ بحمد الله سبحانه وتعالى وأثني عليه الخير كله، فلا خير يدرك إلا بعونه تعالى، وإن من تمام فضله وإنعامه علي وعليكم أن هيأ لنا هذا اللقاء في هذا البلد المبارك مكة المكرمة، نجتمع في بيت من بيوت الله نتذاكر الله. فالله أسأل أن يجعلنا جميعا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، إنه سميع مجيب. Na huu ni utangulizi. Mwanzo ametanguliza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kutaja kuwa kheri hawezi mja kuipata isipokuwa kwa usaidizi na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawakumbusha fadhila na neema kubwa juu yake mzungumzaji na wasikilizaji, kuwa amewaneemesha kukutana katika nchi iliyobarikiwa, na huu muhadhara ulikuwa katika mji wa Makka Mukarrama, katika masjid ambao chini katika hashi ametaja Jami' Faqih, katika mtaa unaojulikana kama Al-Azizia, Makkah al-Mukarrama. Na hii ni neema kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbushana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaomba dua, Allah atujalie sote ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yaliyo bora, Ayuha al-ikhwa, kana an-nasu qabla ba'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi jahiliyatin wa imaya wa amaya. Watu walikuwa kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujinga, jahiliya, na walikuwa katika upofu mkubwa sana, min shirkin wa dhulmin wa ghiwaya, palikuwepo ushirikina na dhulma na upotofu. فبعث الله سيد الخلق محمدا صلى الله عليه وسلم على فترة من الرسل. الله سبحانه وتعالى akamtumiliza mbora wa viumbe wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wakati usiokuwa na mitume. Wakati ule kulikuwa hakuna mitume. Ala fatratin min ar-rusul liyuqima al-millata al-auja, ili ainyooshe ile milla ambayo imepinda, awatoe watu katika shirk awaingikeze katika tauhid. Fayaqulu la ilaha illa Allah fayuflihu, watamke na waseme la ilaha illa Allah ili wafaulu. Fajaa ma'ahu al-haqq wa zahaqa al-batil, akaja na haki na uongo ukatoweka na kuondoka. Jaa ma'ahu al-huda jaat ma'ahu al-haya, alikuja mtume sallallahu alaihi wasallam na uongofu, alikuja na uhai, uhai wa roho, uhai wa nyoyo. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja alilahidh, hasa tulab alilm. Namna unavyotafuta ilmu ya kisheria ndivyo unavyohisi ule uhai wa moyo wako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifuata sheria aliyeteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio uhai wa moyo. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, Allah akaita wahi nini? Ni roho. Na ambaye hata kuwa ni mwenye kufuata wahi, bimaana hatofuata sheria Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mayit, hata akiwa ni hai mwili wake, lakini aisabika amekufa kwa sababu moyo wake hauna uhai. Wamaha Allahu bihi shirk, jaa ma'ahu al-adlu, alikuja na uadilifu. Wamaha Allahu bihi shirka, Allah akafuta ushirikina kwa kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu Allahu jalla fi ulahu rahmatan lilalamin bashiran wa nadhira. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza mtume wake rehma kwa ulimwengu wote, mwenye kubashiri watu wa kheri kwa malipo mazuri mbele ya Mola wao na kuwaonya watu wa shari kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bashiran liman amana bihi, ambashirie yule atakayemwamini na kumfuata. Wa nadhiran liman asahu wa sadda an sunnatihi, na mwonyaji kwa yule mwenye kumuasi na kuipinga sunna yake. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqqi walbatil, Allah akatofautisha kwa kupitia mtume wake baina ya haki na batil. Qala Allahu jalla fi ula, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, amekujieni mtume wetu anayekufichulieni mengi mliyokuwa mkiyaficha katika kitabu. Wayafu an kathir, na anayesamehe mengi. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru Na kitabu kinachobainisha na kuweka mambo wazi. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, Allah huwaongoza wenye kufuata radhi yake katika njia za salama. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na huwatoa katika kiza kuwapeleka kwenye nuru. Biamrihi au biidhnihi, kwa amri yake, kwa idhni yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na huwaongoa kwenye njia iliyonyooka. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام الحافظ أبو جعفر بن جرير الطبري إمام المفسرين في تفسيره عند هذه الآية قال: يعني بالنور محمدا صلى الله عليه وسلم الذي أنار الله به الحق وأظهر به الإسلام. Nuru hapa inayokusudiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliinawirisha haki kupitia kwake na kuufanya Uislamu kuwa ndio mshindi kupitia kwake. Wamahaqa bihi shirka, na akaifuta shirki kwa kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alaihi wasallam yubayinu bihi alhaqa. Hapo na yubayinu alhaq, sasa yubayinu bihi alhaq. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwa yule ambaye atachukua nuru ile ya sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kuibainisha haki na kuiweka wazi. Intaha kalamuhu rahimahullah. قال: وروى الإمام البخاري في الصحيح عن عطاء بن السائب رضي الله عنه قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت له. عطاء بن السائب alimkuta Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, sema nikamwambia, akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi at-Taurah, nipe habari, nijulishe na unijuze sifa za mtume sallam katika Taurat, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja mtume sallam katika Taurat na kueleza sifa zake, na Abdullah ibn Amr alikuwa yuwajua sifa hizo katika Taurat. Qala ajal, yani naam, wallahi innahu lamawsufun fi at-Taurat bi ba'd sifatihi fi al-Quran. Wallahi Mtume sallama ameelezewa sifa zake katika Taurat kwa baadhi ya sifa ambazo pia zimetajwa katika Quran. Ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ewe nabii, hakika tumekutuma wewe uwe shahidi na mbashiri na muonyaji. Wa hirzan lil ummiyin, ni hisn, ni ngome. Al-ummiyin wanaokusudiwa hapa ni Waarabu ambao wengi katika wao wakati ule walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Anta abdi wa rasuli, wewe ni mja wangu na mtume wangu. Samaituka almutawakkil, nimekuita almutawakkil, mwenye kumtegemea Allah. Laysa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaq, sio msusuwavu wala si mkali. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau kama ungelikuwa msusuwavu, yani una tabia kavu, una moyo mgumu, basi masahaba wasingeweza kukaa karibu yako. Lakini Mtume sallama alikuwa ni mpole sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa msusuwavu wala hakuwa na moyo mgumu, wala sakhabin fil aswaq ay sayah, wala si mwenye kupiga ukelele masokoni. Kuna watu sokoni ukaa kazi hey, piga kelele, wewe si katika wao, haupigi kelele. Wala yadfa'u bis-sayyi'ati as-sayyi'a, wala halipi kwa ubaya ubaya. Yote waliomfanyia Makuraish, mwisho alivyofanya fathu Makka akawasamehe alayhi salatu wassalam. Walakin ya'fu wa yaghfiru, usamehe Humghufuria mtu lile kosa lake. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi almillata alauja, na Allah hatamuondoa isipokuwa baada ya kuinyoosha na kuisimamisha mila iliyopinda ya Makuraish walikuwa wakiabudu masanamu na wengineo. Bi an yaqulu la ilaha illa Allah fayaftahu biha a'yunan umya wa adhanan summa wa quluban ghulfa. Watamke la ilaha illa Allah ili iwe ni yenye kufungua macho yaliyopofuka, masikizi yaliyo na uziwi na nyoyo ambazo zimefunikwa hazifahamu, lakini kwa la ilaha illa Allah zitafunguliwa. وروى الإمام الترمذي في الجامع والشمائل والإمام ابن ماجه في السنن بإسناد صحيح عن أنس رضي الله عنه أنه قال: لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء. Mtume صلى الله عليه وسلم ile siku aliingia katika mji wa Madina, kila kitu kilikuwa na nuru. Nuru ilitanda katika mji wa Madina alayhi salatu wassalam. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi adlama minha kullu shay. Ile siku alipofariki Mtume sallam, masahaba wakaona kiza katika kila kitu. Na tukizungumzia kiza hapa tuseme kulikuwa usiku, wala imaanishi hivyo. Tukasema kuligeuka kukawa na giza, watu wakawa hawaonani, haimaanishi hivyo. Nuru ya ilmu aliyokuja nayo Mtume sallam, nuru ya tauhid, nuru ya sunna aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba kwa huzuni wakaona kiza katika kila kitu. Bali wasema walamma nafadhna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidi, yani tulipomaliza kumzika Mtume sallam, tukukuta mikono yetu ile michanga tuliomzika nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna lafi dafnihi hatta ankarna qulubana, yani baada ya kumzika tu katika nyoyo zetu hatukuhisi tena kama vile tulivyokuwa tukihisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaanza hapo kuona mabadiliko mpaka katika nyoyo zetu, sio zile nyoyo, kwa sababu wahi ulikatika kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا التعبير تعبير عن اللوعة بفقد سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. Maneno haya waliotumia kujieleza masahaba ni tabir waliotumia kuonyesha simanzi na huzuni, ni moyo wachomeka kwa kumkosa yule wanayempenda bwana wa mitume wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa shiddati tilka as-sa'ati alaihim, na uzito wa wakati ule alipokufa Mtume sallallahu kwa masahaba, hatta ankaru anfusahum min shiddati huznihim ala firaqihi sallallahu alaihi wasallam wa inqita'i alwahyi, mpaka wakaziona tofauti nafsi zao kwa huzuni mkubwa waliokuwa nao kwa kumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika wahi. وروى الإمام البخاري في الصحيح عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة إلى شجرة أو نخلة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa siku ya Ijumaa kuna kipande cha mti, yani shina la mti limekatwa limewekwa, ndio hupanda juu yake kutoa khutba ya Jumaa. Faqalat imra'atun min al-ansar au rajulun, mwanamke mmoja wa Kiansar au mwanamume mmoja wa Kiansar akasema, ya Rasulullah, ala naj'alu laka mimbaran? Ya Rasulullah, waonaje ushauri wa kukutengezea mimbar, uwe wapanda juu ya mimbar? Qala in shi'tum. Mtume sallam akamwambia ikiwa mwataka tengezeni. Faja'alu lahu mimbaran, akatengezewa mimbar. Falamma kana yawm aljum'ati dufi'a ila almimbari, lipofika siku ya Ijumaa inayofuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda juu ya ile mimbar mpya iliyotengenezwa. Fasahati an-nakhlatu siyaha as-sabi, na hili jambo masahaba walilisikia. Lile gogo alikuwa akisimama juu yake likaanza kulia kama mtoto, likaanza kulia kwa sauti, na masahaba wasikie ile sauti. Thumma nazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhammahu ilayhi, Mtume sallam akashuka kutoka juu ya mimbar akalikumbatia lile gogo. Ta'innu anina as-sabiy alladhi yusakkan, ikawa lile gogo lalia kilio cha mtoto ambaye atulizwa. Yule mtoto kimtuliza polepole kile kilio cha pungua. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri 'indaha, ni gogo limelia kumtamani Mtume sallam apande juu yake kwa zile aya za Qur'an zinazosomwa juu yake na maneno ya Mtume sallam yanayozungumzwa juu yake. Lidha كان الإمام الحسن البصري رحمه الله إذا روى هذا الحديث بكى. الإمام حسن البصري رحمه الله alikuwa akiipokea hii hadithi hulia. Waqala, kisha sema, ya ma'shara almuslimin, enyi waislamu, alkhashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shauqan ila liqaihi. Tizama gogo yatoa sauti ya kilio cha huzuni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shauq ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa antum ahqqu an tashtaqu ilayhi, nyinyi mna haki zaidi ya kumtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutamani kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa akatanguliza mwanzo kabisa kumzungumzia ni nani Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kifupi. قال وبعد هذا التمهيد فالمحاضرة كما سمعتم عنوانها واسع. ومحاضرة كما mlivyosikia hapo mwanzo unwani yake ni pana sana. وهو ما هي السلفية. عنوان ما هي السلفية، ni nini hii salafia? Watu wazungumza wengi, lakini hii salafia ni nini? Na wapo wengi katika watu ambao waipenda hii dawa lakini hawajui nini. Na wengine maskini wapenda, watamani kuwatetea kwa kuwaonea huruma masalafi namna walivyogeukiwa na mujtamaa, kama tutakavyoona mbele katika maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah aliyonukuu Sheikh hafidhahullah huku mbele. Lakini sasa hajui atetee vipi, maana haelewi. Ambiwa wale kadha wale kadha. Sasa yeye ataka kutetea lakini haifahamu hii da'wa. Sasa tutajaribu pole pole inshallah kuelezana. Kwa yule anayetaka haki ataifuata haki, kwa yule aliyekataa kuifuata haki hatuna uwezo sisi wa kumlazimisha mtu kuifuata haki. Anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hapa akaorodhesha nukta moja baada ya nyingine katika nukta ambazo atazieleza katika kitabu hiki. Ikiwa nukta ya kwanza kabisa, bayanu maana salafia fi lugha, kubainisha ni nini maana ya salafia katika lugha ya Kiarabu. Na hayo tutaanza kuyaketia na kuyazungumzia kuanzia kikao cha kesho insha Allahu taala. Pole pole twende kwenye nukta moja hadi nyingine taratibu sana. Allah akituwezesha tukimaliza hapa, wengi wetu ambao pengine labda pia ni wageni katika hii da'wa watakuwa wamefahamu ni nini salafia, na hii yazidisha kumfanya mtu awe atafuata akiwa apenda lile jambo, ana ilmu nalo, alifahamu. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.